Sisi kama mkoa, sekta madini ni sekta ambayo ndio inaongoza katika uzalishaji kwa taifa letu na kwa nchi yetu, na mkoa wa Geita unategemea kwa kiwango kikubwa wananchi wake katika sekta ya madini. Kwa hiyo tuliona ili kuwaletea maendeleo ni vyema tukaonyesha teknolojia ambayo inawasaidia kwenye utafiti, wapi watafiti madini, madini yapatikane kwa wingi kiasi sehemu gani na katika umbali kiasi gani. Lakini la pili, tukaja na teknolojia ambayo inahusiana na swala zima la uchimbaji. Ili uweze kuchimba kwa gharama nafuu, lazima tutumie teknolojia za kisasa. Kwa hiyo maonyesho haya yanakuja na hizo teknolojia ambazo husaidia kwenda kuchimba hayo madini. Eneo la tatu ni kwenye uchenjuaji. Dhahabu inachanganyikana na udongo, inachanganyikana na mawe. Kwa lazima utengeneze teknolojia ambayo itakuwa na gharama nafuu kuseparate au kutenganisha kati ya dhahabu, lakini vile vile kutenganisha na mawe au na udongo. Na eneo la nne ni kuongeza thamani madini. Dhahabu inapopatikana hiyo ni raw gold, yani gold ghafi, haijaongezwa thamani. Kwa hiyo teknolojia zinazoonyeshwa hapa ni pamoja na uongezaji wa thamani wa dhahabu ili kuweza kupata dhahabu ambayo ina zaidi ya 99%. Sasa katika mkoa tumekuwa tukitangaza maonyesho haya. Tunafarijika kuona kwamba mwaka huu kama mnavyoona ni tofauti sana na miaka iliyopita. Kwa mara ya kwanza washiriki ambao wamejitokeza kushiriki maonyesho haya mpaka sasa hivi ni zaidi ya washiriki 600. Haijawahi kutokea. Wachimbaji wadogo wanatumia gharama kubwa sana katika sekta ya uchimbaji, na wakati mwingine wanachimba mahala ambako hata mwamba haupo, hata dhahabu haipo. Kwa hiyo la kwanza tunapunguzia gharama kwa kuja na teknolojia, wajue wachimbe wapi kwenye eneo la ekari 10, kwenye eneo la ekari 1, waweke wapi duara akapate dhahabu. Kwa hilo la kwanza. La pili, tunakuja na teknolojia kwa sababu wanakwenda mpaka mita 50, mita 70 mpaka mita 100. Sasa unavyozidi kwenda kule chini, unahitaji kuwa na uhakika wa hewa ya oksijeni. Unahitaji kuwa na uhakika wa mfumo wa kutoa maji yanapojaa kwenye ile duara. Unahitaji kuwa na mfumo wa uhakika wa upelekaji wa umeme ili uweze kuona kule chini unachochimba. Sasa yote mazingira kama haya usipoyawekea utaratibu mzuri wa kuja na teknolojia nzuri, ndio pale ambapo unaleta madhara kwa wananchi wetu na hususan wachimbaji, ikiwa ni pamoja na kupata ajali, wanapata ulemavu na wakati mwingine wanapelekea vifo. Kupitia maonyesho haya kuna maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo. Kuna makampuni yanakuja kuonyesha teknolojia ambazo zinazuia ajali kama zile, kuweka miundombinu rafiki, miundombinu ambayo ni wezeshi ya kumwezesha mchimbaji mdogo achimbe hadi mita 200 kule chini akiwa salama na asiwe na madhara yoyote ya kibinadamu.
Malengo makubwa ya maonyesho ni kupata teknolojia sahihi katika uchimbaji, hususan kwa wachimbaji wadogo na wakati, lakini matumizi ya nishati safi kwa ajili ya kwenda maendeleo endelevu. Matarajio yetu ni kuwa washiriki wataonyesha bidhaa zao, kwa sababu tunao washiriki wa maeneo yote ya mnyororo wa uchimbaji, hususan uchimbaji wa dhahabu. Tunao watafiti wakiongozwa na GST, taasisi yetu ya jiolojia Tanzania, lakini watafiti binafsi na wenyewe wamekuja. Nichukue fursa hii kuwakaribisha Wanageita, mikoa ya jirani na Watanzania na raia wa nchi za jirani kushiriki katika maonyesho yetu haya na kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika uwekezaji mkubwa na wezeshi katika sekta ya madini.
Mwanzoni kwamba na sisi tumeungana katika maonyesho haya pamoja na wadau wengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu namna ya kupambana na majanga ya moto. Mara nyingi inapotokea janga la moto katika makazi yetu, huenda wakati mwingine tunapata taharuki kwamba hatujui tufanye nini, lakini ni vizuri kufahamu kitu gani ambacho unapaswa kukifanya pale ambapo janga limetokea kwako au kwa jirani yako. Kawaida tuna namba ya dharura ya zimamoto. Namba yetu ni 114 au 114. Namba hii tunaitoa kwa wananchi katika platform mbalimbali ikiwemo hii hapa, maana tunaamini kwamba kutoka hapa na wewe unakuwa balozi pia uko wapi? Uko mtaani. Hayumkini wakati mwingine inatokea tukio la moto Unakuta mtu hajui afanya nini, alafu baadaye lawama zinaanza, nasema watu wamekuja wamechelewa, lawama zinakuwa nyingi. Lakini kumbe ni kwamba tunachohimiza sisi, once tukio linapotokea pale pale unatoa taarifa ya zimamoto, tunakuja kwa wakati.